We have 17 markets in Meru that we are building. 17 markets. Yes. No administration has done the number of markets, not even a quarter. Na sio soko ya mabanda hii ya kwenda kujenga, soko ya maana, si ndio? Sio sheds, si ndio? Budget yetu ya Meru kwa just one department ni 21 billion. Nilikutana na gavana huyu na seneta wenu nikamwambia tumekuwa na matatizo ya mambo ya shamba ya kujenga hii affordable housing, na tumeshakubaliana sasa. So we will, because at the moment we have close to 3,000 units. My target for Meru was 10,000 units. Kesho nitakuwa hapa na aspirants 12,235. Watu wanatafuta, sio wapigaji kura, watu wa kutafuta kura ya kupigiwa. No political party has attracted this number of aspirants. Hata siku ile tulikuwa Jubilee, we never got here. Tunaelewana? Because kuna watu wanasoma mambo kwa ground na wanajua hii serikali inaenda kuundwa mahali pale. You know, it's only a few people who cannot see where the government is going to be formed. Nimekubaliana na DP hapa, sio this week, hiyo wiki ingine, si ndio DP? The other week. Huyu mjamaa ako, tuko tayari na contractor ana mobilize. Mimi nataka alete contractor the other week ya bridge ya Nithi. Pia hii bypass ya Meru, Meru Town, hiyo bypass tuko na another 3 billion there ya barabara ya bypass, almost 17 kilometers, pande hii na pande hii hapo Meru Town. We have 2.3 billion shillings for Meru County to connect close to 30,000 households. We have the money. There's been a problem kidogo na contractors hapa na pale in terms of their capacity, but we have sorted that out. You will continue to see the electrification in Meru going on in a very extensive manner. Tuko na hospitali ya Nyambene. Yeah, I have also authorized another 100 million tutengeneze hospitali level 3 ya pale Nyambene. We have coolers. We have now, I think we have delivered five. We have nine that have already arrived. We were just getting money from the, mutaona katika supplementary budget, we've given some money for the installation ya the milk coolers for Meru, because we already bought 230, you know, so that program is moving.
You know, a political party is very important. And we want to encourage the broadening of our political leadership, the inclusion of ODM and other parties, because we need to solidify national unity. And we support the president to reach out to everyone in the country so that we can have a massive, massive, massive political movement to help him deliver when the country is stable. Lakini kwa sababu nyumba yetu ni ya UDA, mimi naunga mkono tukue solid chini ya party leader wetu Rais William Ruto in UDA, so that he can have even more strength to attract other parties, so that he is able to be stronger than he is at the moment.
Your Excellency, na sisi ODM ikijipanga kuungana na wewe, sisi tukiwa community ya Meru lazima tukushike mkono katika chama ya UDA so that you can be as strong as the ODM. You cannot go to negotiate. You cannot go to negotiate with ODM when UDA is weak. So you must make UDA as strong as possible.
Very good.
And Your Excellency, sisi tukiwa watu wa UDA wale wako hapa, milango yetu tumefungua kwa kila chama, kila mtu pale Meru. Tuungane pamoja, tuunganishe kila chama.
Ndio tuweze kuwa na nguvu.
Wale ambao wanataka kugawanya Meru, eti Meru si Tharaka, Tharaka si Meru. Ni ukweli, Tharaka si Meru, na wala Igembe si Tigania, Tigania si Imenti. Hiyo yote tunaelewa, lakini tunajua sisi ni mtu mmoja. We are behind and solidly behind your deputy president. Kama kuna president, na nitarudia yale maneno nilisema nikiwa pale Kaaga, pale Makutano. Kama kuna president kwa hii dunia amepata deputy president ambaye ni mchapakazi, anaelewa akili yako, yule anaelewa akili yako na ajenda ile Wakenya wanahitaji ya maendeleo, ni wewe. Kwa hivyo.